Tanzania huadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kuulinda uhuru wa Tanzania kila ifikapo Julai 25 ya kila mwaka. Katika halmashauri ya wilaya ya Monduli, viongozi na watumishi wa halmashauri wakiongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Joshua Nassari wameshiriki zoezi la kupanda miti na kufanya usafi katika eneo la hospitali ya wilaya ya Monduli pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, ikiwa ni sehemu ya kushiriki maadhimisho hayo ya siku ya mashujaa kwa mwaka 2023. Siku hii ya kuwakumbuka mashujaa huambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo dua na sala maalum ya kuwaombea mashujaa waliopoteza maisha na kuiombea amani nchi kutoka kwa viongozi wa dini. Pamoja na hayo, hufanyika gwaride maalum kwa ajili ya mashujaa wetu. Haya ni yale yaliyojiri katika halmashauri ya wilaya ya Monduli. Jina langu ni Obedi Emmanuel.
Kwa siku hii tunawasherehekea wale waliotangulia, na niwashukuru sana kamati ya usalama, nashukuru sana watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, nashukuru sana sana wananchi wa wilaya hii wote ambao wameshiriki. Sisi leo tumeshiriki, tumeadhimisha wilaya ya Monduli maadhimisho ya siku ya mashujaa kwa kupanda miti kwenye maeneo ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini hali kadhalika kupanda miti kwenye hospitali yetu ya wilaya iliyoko hapa Monduli mjini na kufanya usafi kama ambao unaona tumeshirikiana wote kama watumishi, wataalam, madiwani, wanasiasa wengine, lakini hali kadhalika vijana wetu wa jeshi la akiba ambao kwa bahati nzuri wako kwenye mafunzo yanayoendelea na yanafanyikia kwenye kata hii hapa Monduli mjini. Kwa hiyo tumeshiriki kufanya kazi hiyo. Lakini hali kadhalika kwenye ofisi zetu za matarafa na kata huko tulitoa maelekezo kupitia katibu tawala wa wilaya DAS. Kwa nako huko leo kazi kama hizi zinaendelea za usafi na kupanda miti ili tuendelee kutengeneza basi na sisi tujitengeneze kuwa mashujaa wa baadaye. Tunapanda miti ile hatuwezi kuitumia, pengine hatutaila sisi. Lakini wako ambao watakuja kuifaidi baadaye, kizazi kijacho. Kwa hiyo obviously na sisi tutaitwa mashujaa siku hiyo kwa sababu tuliweza kumtengenezea mtu kivuli, kumtengenezea mtu matunda ambaye atakuja kuyafaidi baadaye. Sisi leo tunakopita huku kwenye maofisi yetu, kwenye maeneo yetu tunaona kuna miti, tunakula matunda, tunapata vivuli, tunapata mvua, tuna vyanzo vya maji kwa sababu kuna watu ambao, kuna mashujaa ambao walipanda hiyo miti na kutengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo ni rai kwetu tunazidi kutoa kwa wananchi kwamba hatusherehekei mashujaa tu kwa sababu mashujaa waliotangulia, tunatamani tuendelee kutengeneza mashujaa. Na mimi naamini tukisimamia miradi yetu ya boost tunatengeneza, tunakuwa mashujaa. Tukisimamia ujenzi hapa hospitali kama tunavyoona kwa DMO hapa, tunatengeneza shujaa, si ndio jamani? Tunavyopanda miti leo hii, maana na sisi tunakuwa ni mashujaa. Tunavyolinda usalama wa raia, wakabaki salama, wakawa na mikono salama, wakaenda shule salama, wakafanya shughuli za maendeleo salama, maana na sisi ni mashujaa vile vile, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kwamba wote tulioko hapa tunasherehekea siku ya mashujaa kwa sababu na sisi vile vile tunatamani siku moja tusherehekee kama mashujaa.
Naishukuru sana serikali kwa kuiweka siku hii ya kuwakumbuka mashujaa. Mimi nina furaha sana kwa sababu ukishasikia neno shujaa, shujaa ni mtu ambaye ameipigania nchi yake. Kwa hiyo na sisi kwa enzi ni jambo ambalo lenye kutukuka na ni jambo ambalo ni zuri. Tumesherekea kwa kufanya usafi, kwa kukumbuka hata familia zao ikiona kwamba ndugu zao waliopoteza kwa ajili ya kuitumikia nchi watafurahi kwamba bado wanaheshimika. Kwa hiyo mimi nishukuru sana na nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mgeni rasmi kwenye siku hii ya mashujaa, na sisi kama wana Monduli tumeshiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tuna shiriki kwenye kazi za mikono kwa ajili ya mashujaa wetu. Asante.
Pongeza serikali kwa kuanzisha siku hii ya kukumbuka mashujaa ambao wameipigania nchi yetu. Lakini tunapozungumzia mashujaa ya sasa hivi tunazungumzia mashujaa katika nyanja mbalimbali. Kuna mashujaa ambao wanapambania nchi yetu kwenye masuala ya kiuchumi, lakini pia kwenye masuala ya kijamii. Naishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya Monduli kwa kuona umuhimu wa kuja kushiriki nasi katika kuadhimisha siku hii ya mashujaa leo, ambapo shughuli mbalimbali zimetekelezwa katika hospitali yetu ya wilaya Monduli, ikiwemo ni usafi wa mazingira kwa maana ya kufyeka majani na kusafisha mazingira yetu, lakini pia shughuli za upandaji wa miti katika eneo letu. Niipongeze ofisi ya mkuu wa wilaya kwa juhudi hii kubwa ya kufanya mazingira yetu yaonekane kuwa mazuri na salama na rafiki kwa wateja wetu ambao wanakuja kupata huduma katika maeneo yetu. Sambamba na ofisi ya mkuu wa wilaya, Nawashukuru wote ambao wameshiriki katika shughuli hii ikiwemo vijana wetu wa jeshi la mgambo, lakini pia wakuu wa idara na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya Monduli ambao wameshiriki nasi katika siku hii ya leo.